Ziwa na ambalo ni kero kubwa kwa mkoa wetu Butiama tukiwemo, ukeketaji kwa watoto wa kike bado lipo. Kwa hiyo leo napokuwa katika kikao hiki nafarijika mno kwamba nyinyi askari wenzangu katika mapambano, leo tunakuja kupewa silaha za kufanyia kazi. Tunapewa utaratibu ili hatimaye tutekeleze yale tunayotakiwa kutekeleza, tuondokane na tatizo hili. Waombe wajumbe wa kamati hii kule tunakotoka, nyinyi ndio macho yetu, nyinyi ndio mabalozi. Mwisho wa siku hii ndio kamati kuu ya halmashauri. Tutakuwa tunakutana mara kwa mara, lakini nyinyi mwe sauti ya wale wasiokuwa na sauti.
Ndiyo maana tumeweka mfumo mahiri wa kushughulikia masuala ya vitendo vya ukatili, na mfumo huo sio mwingine, ni mfumo wa kuwa na kamati kuanzia ngazi za kitaifa mpaka ngazi za kwenye vijiji na kwenye mtaa. Ndio maana tunaamini tunaweza tukatokomeza vitendo vya ukatili zaidi ya 50% ambayo imewekwa pamoja na vigezo vyake. Kamati zimeanzishwa na bado tunaendelea kuanzisha na kuziendeleza. Sasa lililotuweka hapa ni kuhakikisha tunawajengea uwezo wanakamati, na nadhani nyie ni wale miongoni wa zile kamati 16 ambazo tunasema already tunazo kwenye maeneo mbalimbali.
Elimu inahitajika kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hili ambalo Wizara yenye dhamana ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto linafanya ni jambo ambalo tunalipokea kwa mikono miwili na linahitaji kwa kweli elimu kwa wananchi wetu. Masuala ya tabia, wazungu wanasema attitude, yanachukua muda kubadilika, sio masuala ya mabadiliko ya haraka. Kwa hiyo wakati wanakuja, sisi kama viongozi wa kisiasa tujishirikishe kwanza, tujue matendo haya, maana amini linaweza likafanyika kwa mwingine ukaona alikuhusu, lakini hebu jaribu kufikiri kama linafanyika kwa mwanao. Ukianza kuibeba kama dhana inayogusa mwanao wa kuzaa hasomi, mwanao wa kuzaa ananyang'anywa mali, ungejisikiaje? Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kupeana hizi elimu ili tubadili tabia na mienendo yetu.
Jijini nilikuwa tu labda naomba serikali iwe ina, yani hawa watu wa maendeleo ya jamii wajaribu sana kutembelea vijijini, kwa sababu kijijini mtu anapofanyiwa ukatili wa kijinsia, basi wewe kama balozi unaweza ukamfata labda akueleze uhalisia, uweze kumsaidia. Wengi wanakuwa si wawazi, wanaficha, na unakuta mtu amepigwa kabisa, amepasuliwa ngeo, yani.
Imetufanya hata sisi wachungaji tuweze kuwa na mzigo mkubwa tu wa kuweza kujitahidi kuweza kurekebisha washirika wetu ili kusudi waweze kujua swala hili kwamba si swala la kufumbia macho, bali ni swala la kuweza kujitahidi kusaidia watu. Ni kweli ukatili upo, lakini tunamshukuru Mungu, Mungu ameanza kuingilia kati. Sasa hivi watu wamebadilika.